Kabla ya mafuriko hapa kulikuwa na maisha yalikuwa mazuri tu kabla ya mafuriko, kwa sababu wazazi wangu walinipa historia wakati wanafika hapa, ndani ya kipindi cha miaka 52 hawajaona mafuriko kama hayo. Ndio yakaja mwaka 2011 mafuriko. Kwa hiyo kabla ya hapo mafuriko huku kulikuwa kunaishi watu walikuwa wanaishi vizuri, wengine walikuwa wanatumia kama kwa kilimo. Baada ya hapo watu wakaja wakafanya kama ndio ujenzi sasa wa kuweka makazi na kuishi. Baada ya kuona baadhi ya wenzao wameanza kujenga, wengine wakaanza kujenga na wengine wageni wanahamia maeneo haya, na wale walikuwa na maeneo walikuwa wauzia, walikuwa na bustani zao walikuwa wanauzia wengine, lakini wakinunua kama vile anataka kufanya bustani, lakini baadaye nao wakajikuta wamejenga nyumba na kufanya makazi yao hapo. Lakini kwa kweli maisha yalikuwa mazuri. Na baada ya hapo yalipoanza kuja mafuriko sasa. Mafuriko kiukweli yaliwasumbua sana watu. Watu wamepata adha sana, watu wamesumbuka sana kiukweli, tumeumia sana, tumepata shida sana kwa sababu mafuriko yalikuwa yanakuja kipindi hiki yalikuwa yanakuja mfululizo. Kwanza yalikuja 2011 yakasimama, lakini baada ya hapo katika hii miaka hivi karibuni maji yalikuwa yanakuja mfululizo. Kwa hiyo mtu anasafisha nyumba yake leo kama tulivyozoea, unasafisha leo, kesho unajua unaingia au baadaye unaingia unaendelea kuishi. Lakini matokeo yake unasafisha leo, unapumzika leo, kesho asubuhi tena maji yanakuja tena. Unalala siku tatu maji yanakuja, yani mfululizo kiasi kwamba wananchi huko walishachoka na ile adha wanaoipata kutokana na mafuriko. Kwa sababu mafuriko yaliokuwa yanakuja yalikuja mengi sana. Kama ya mwisho yalikuja mengi mno kiasi kwamba yalikuja na mchanga, ule mchanga ukaenda mpaka ukafikia yale majumba. Haya majumba yote tunayoona haya yalikuwa sio hivi, yalikuwa na foundation naiona, lakini sasa hivi ilivyokuja mafuriko yamekuja na mchanga imefunika mpaka nyumba, kiasi kwamba hata watu wengine wakaamua kuondoka kuziacha nyumba zao. Kwa hiyo pia ilikuwa imepunguza hata ile thamani ya huku, kiasi kwamba wakati tunaanza ujenzi huku maeneo haya kodi ilifikia mpaka 40,000 mpaka 50,000, lakini baada ya yale mafuriko hata kodi zilipungua na wengine walikuwa wanakaa bure katika hizo nyumba kama kwa ajili ya kulinda tu zile nyumba. Nyumba nyingine zimekatika, nyumba nyingine zimeingia mchanga kiasi kwamba huwezi ukaishi kwa sababu mchanga umezidi mpaka madirisha. Kwa hiyo ilikuwa ni adhabu kubwa sana tulikuwa tunaipata kusema kweli. Kwa kweli baada ya kwanza niseme mradi ulipokuja tuliposikia kwamba kuna malipo yatafanyika kwa ajili ya watu wanaoishi katika eneo hili ambalo mradi utafika, kiukweli kabisa wananchi wa eneo hili tulifurahi sana kwa kuona kwamba tutaondokana na ile adhabu ambayo tulikuwa tunaipata. Mimi katika nyumba yangu iliyokuwa hapo nilipata malipo, na katika malipo niliyopata, kwa sababu hiyo nyumba ilikuwa kwanza ni ya vyumba 6. Sasa lengo lilikuwa ni kupata nyumba ikiwezekana ya vyumba 6 au zaidi ya vyumba hivyo 6, kwa sababu ilikuwa ni kama imetoka nyumba inabidi ipatikane nyumba ili kufidia pale ambapo pameharibika. Kwa hiyo baada ya hapo kwenda kununua nyumba kiukweli Mbagala, pata eneo moja hapo Mbagala Zakhem, tumenunua nyumba pale, na ile nyumba nimefanya kama ni kitega uchumi. Kwa kweli hakuna mtu anaishi kule, wote bado tunaishi huko na wengine wanaishi maeneo mbalimbali, lakini ile ni kitega uchumi, tuna wapangaji wako pale, kwa hiyo wanalipia kodi zao, kwa hiyo inatuongezea kipato katika familia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa kile kiasi cha fedha ambacho tumepata, kwa malipo ambayo tumepata. Asante sana.
Ah, ah, I see.
Hapa ndio kwetu, lao. Ndio mji wangu ambao ni mpya niliopata baada ya kufuata malipo ya kule Jangwani kwenye mradi wa kuendeleza bonde la mto Msimbazi. Kwa hiyo karibu sana kiongozi.
See. Hongera sana, hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Do, nyumba nzuri kabisa, mahala pazuri, uwanja wa kutosha.
Asante sana. Hapa ndo mazingira yangu. Uwanja wa kutosha tu, uwanja mkubwa.
Okay.
Na nilinunua nyumba ikiwa ina umeme, ina bomba la maji hapa.
Ah, I see.
Na wakati nilinunua ikiwa kama banda upande huu.
Ah,
Kwa hiyo niliendelea kuboresha, niliangalia zaidi eneo kubwa ambalo naweza kupata vyumba vingi, kwa sababu ni yangu ni kuweka kitega uchumi.
ah, ndio. Ah,
Ili niweze kuongeza mapato katika familia, ili familia iweze kujiendesha.
I see.
Nisoma kiongozi.
I see.
Kwa hiyo karibu sana, asante sana.
Kwa hiyo ukapata nyumba hapa. Kuna vyumba vingapi?
Hapa kwa ujumla wake nilivyokuja mara kwanza kununua eneo hili nilikuta vyumba vitano ambavyo vilikuwa upande huu vyote kama unavyoona.
Vitano. Ah,
1, 2, 3, kile kina vyumba viwili, chumba na sebule, na cha tano ndio hiki hapa.
mm, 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 mm.
Na huko upande wa choo.
Ah, mm.
Lakini huu upande wa pili nilikuta vyumba hii haijaisha, ilishia kwenye linta hapo.
Ah, ilikuwa kama pagari fulani.
Kama kapagari fulani hivi. Wala milango hamna, madirisha hamna. Kwa hiyo nilivyonunua pia nilipiga mahesabu kwamba eneo kubwa, na nikaona hivi vitano na hapa nikiboresha hivi nikiviboresha na eneo lipo bwana niongeze kimoja, najua basi kitega uchumi changu kitakuwa kimekaa sawa, nitakuwa najiongezea mapato.
Ah, mm, mm, mm. I see.
Kwa hiyo niliongeza kile kimoja unachokiona. Kwa ujumla sasa upande huu kuna vyumba vitatu.
Mm.
Ukichanganya na vya huku hivi vitano napata jumla 8. Na nina mpango kuongeza hapa vyumba vingine vitatu, jumla nitakuwa na 11.
Ongeze pia mm, mm.
Mimi kupata hapa naona imenikomboa. Ule mradi umenikomboa.
Umejikomboa, umejikomboa kwa kweli.
Nashukuru sana kiukweli kwa sababu kwa kweli hizo nyumba sasa watu walikuwa wanakaa bure, hamna kinachoingia.
Mm, mm.
Nyumba inakaa bure, wanakaa mshaka, walikuwa wanakaa hata wahuni mle ndani, wanafanya uhalifu, wanakuja kujificha mle.
Wauni tu.
Kwa hiyo sasa mimi baada ya kupata ule mradi umenisaidia kupata ile pesa, mimi ndo nimekuja nimenunua hapa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi mpenda kumuita Malkia Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamshukuru sana kwa sababu yeye ndo ametuwezesha hata sisi leo kuishi mazingira haya, kupata maeneo haya ambayo yapo salama na tunaishi kwa amani na utulivu kuliko tulivyokuwa kule. Kule ukiona wingu tunanyesha wakati ule, basi hata kama uko kazini inabidi ukimbie. Ukichelewa maana yake utakuta kama maji yameingia, vyombo vimeharibika, TV, kila kitu, hasara kubwa sana. Kama umeweka stock yako ya chakula ndani unakuta imeharibika. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, na muomba Mungu amuongezee maisha marefu ili aweze kudumu, aweze kuishi na 2025 aweze kuchukua tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyosema, tunataka Rais Samia Suluhu Hassan arudi tena kule kule Ikulu ili akaendelee kutusaidia sisi wanyonge, kwa sababu Rais Samia ametekeleza moja ya imani ya Chama cha Mapinduzi namba 3 pale inaposema kila binadamu anastahili kuthaminiwa na kutambuliwa utu wake. Kwa ile ameitekeleza huko, kwa sababu ametuthamini, ametutambua, kwa ile thamani aliyotupa ndio leo tunakuja kuishi huko, vinginevyo sisi tusingekuwa hapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, Mungu amjalie sana ili aweze kutawala tena. Tutakuwa pamoja naye, tutashirikiana naye bega kwa bega na tutahakikisha anashinda kwa kishindo. Mungu ambariki sana rais wetu Samia Suluhu Hassan, upenda kumuita Malkia Samia Suluhu Hassan. Nimefurahi sana kusema kweli.
Ili kudhibiti maji kufurika katika daraja la Jangwani, wanapanga kufanya kazi kubwa ya kuchimba mto na kuutanua ili maji mengi zaidi yaweze kupita kwenda baharini.
Na itasaidia kweli.
Hakika, na jambo kubwa kabisa katika mpango huu ni kwamba serikali inataka kubadilisha kabisa eneo lote hili la Msimbazi.